Wapendwa, tunawasalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Ni kwa namna hiyo tena kipindi kinawajia, kipindi Mtajua Kweli na Kweli Itawaweka Huru. Kipindi Mtajua Kweli na Kweli Itawaweka Huru kinaletwa na wenu wa kila siku Mchungaji Mwira Mugula Robert toka 5e CELPA Nayoti Industriel Bukavu. Na ninawasalimu wapendwa wangu wote mahala ambako mnakopatikana, Wakristo wetu wote wanayoti, nafasi ambayo mumekuwa, tunasema Mungu awabariki.
Amen.
Ninyi nyote ambao mnatusikiliza mkiwa garini, mkiwa nyumbani au njiani, tunawatakia usikivu mwema. Kama vile ilivyotangaza wiki hii yote iliyopita kwamba tangu leo tarehe 6 hadi tarehe 12 itakapofika kila siku na 8h juste, wapendwa, tutakuwa tuko tunafanya semina ya Pasaka, na ninaona wapendwa wenzangu wanaanza zihirisha kwamba tuko pamoja, nikisalimu wapendwa wote wenye wanakuwa kwenye komine zote, komine ya Bagira. Ndugu Tumu, Mungu akubariki, naona uko chonjo kabisa, ulishazihirisha kwamba tuko pamoja na wachungaji wote huko Bagira, waselpa na shirika zingine, Mungu awabariki. Komine ya Ibanda, komine ya Kadutu, wale wanaotusikiliza wote, Mungu awabariki. Siko upande hapa mimi mwenyewe, nina ndugu zangu ambao kila mara tunakuja nao kusudi tuchangie neno la Mungu pamoja. Ni mtumishi wa Mungu Luyando, Mungu ambariki, mtumishi wa Mungu Matabishi na mpendwa wetu Abele, Mungu awabariki.
Amen.
Amina.
Kwa ufundi tunasaidiwa na ndugu yetu Josue Msole kwa kuwafikishia sauti, naye tunamtakia baraka na neema ya Mungu imfuate, bila kusahau kiongozi wa redio hii na wahusika wote mahala ambako wanapatikana, wa journaliste wetu wote wa redio Neno la Uzima, Mungu aendelee kuwa pamoja nao. Wapendwa, acha niwaambie kwamba tulisema kwamba hii wiki tutajifunza juu ya uwezo wa Pasaka. Tutajifunza juu ya uwezo wa Pasaka. Kama vile tunajua wiki hii tuko tunakumbuka sisi sote habari za Pasaka. Nimeona ni vizuri niwe na somo kubwa katika hii wiki nifundishe juu ya uwezo wa Pasaka. Na katika kuwafunza uwezo wa Pasaka tutalichungulia neno la Mungu kwa kitabu cha Kutoka. Nitakuwa mwalimu, sitakuwa mhubiri. Yaani unaweza kutoa ulizo yako kwa message ku 085 33 50 65, 085 33 50 85. Usiite, bali unaweza andika message. Lakini kwa Wakristo wanayoti wao wana namba zinginezo, wanaweza andika hata kwa ile message, hata kama haujaliwi kuandika kwa Orange, wewe unaweza andika kwa namba zingine unazozijua. 085 33 50 65 ni namba yetu ambayo unaweza kufanya yako message yako. Uwezo wa Pasaka tutaisoma katika kitabu cha Kutoka sura zake 12. Tunaweza kuanza mstari wa kwanza tunafika mstari wa 11. Tutasoma neno la Mungu kwa Kutoka sura 12 mstari wa kwanza, tunaweza ishia mstari wake ule wa 11. Tutamsihi mzee Luyando anaweza kutusomea. Karibu kwa usomi.
Kutoka 12 aya ya kwanza mpaka 11 tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Sauti. Amen.
Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli, mukawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatua mwana kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana kondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana kondoo, basi yeye na jirani yake aliye na karibu na nyumba yake na watwae mwana kondoo mmoja kwa kadiri ya hesabu ya watu, kwa kadiri ya ulaji wa kila mtu. Ndivyo mutakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana kondoo. Mwana kondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja. Mutamtwaa katika kondoo au katika mbuzi, nanyi mutamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule.
Ndiyo.
Na kusanyiko lote la mkutano la Waisraeli watamchinja jioni, nao watatua baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazo mula. Watakula nyama yake usiku ule ule, imeokwa motoni, pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu. Musile mubichi wala ya kutokoswa majini, bali imeokwa motoni, kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama zake za ndani. Wala musisaze kitu chake chochote hata asubuhi, bali kitu kitakachosalia hata asubuhi mutakichoma kwa moto. Tena mutamula hivi: mutakuwa mumefungwa viuno vyenu, mumevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mutamula kwa haraka. Ni Pasaka ya Bwana.
Ni Pasaka ya Bwana.
Amina. Amen.
Amina. Ninataka nizungumze juu ya uwezo wa Pasaka.
Ndiyo.
Nikisema neno juu ya uwezo wa Pasaka, ninataka kumaanisha kwamba kuna mambo fulani ambayo haiwezi kuwezekana isipokuwa kwa Pasaka.
Ndiyo.
Ninataka kuonyesha kwamba kuna mambo ambayo Israeli hawangejiwezea wenyewe isipokuwa Pasaka ifike. Nataka kuonyesha kwamba kuna vipindi vilivyotangulia vya nguvu na vya ajabu sana, lakini havikuleta suluhisho na jibu kwa magumu na kwa matatizo aliyokuwa nayo Israeli huko Misri, isipokuwa iliwezekana ni kwa njia tu ya Pasaka. Mungu awe pamoja na sisi.
Amen.
Amina.
Neno hili, wakati tunasema neno Pasaka kwa Kifaransa na kwa kuimaanisha, inaweza kusema ni outrepasser, outrepasser au passer au-dessus. Kwa Kiswahili nyinyi mnasema kupitia, au tunaweza sema kwa Kiswahili ingine kutambukia. Ile njo maana ya Pasaka kulingana na Kiebrania, wakati tunaitafsiri kwa Kifaransa ni outrepasser, ni passer au-dessus, yani ni kutambukia. Kwa Kiswahili kingine ni kupitia.
Amina.
Labda kwa Kiswahili yetu ya kawaida tunaweza sema kutambukia.
Ndiyo.
Maana yake unafanya hiki hapa hapa hapa, sasa unafika hapa unatambukia, unaacha. Niseme basi kwa msemo ambayo inaweza kusikika vizuri ni kuachilia. Maana yake huyu unapiga huyu unapiga huyu, sasa unafika kwa huyu unamurukia, sasa unafika kwa huyu unamtambukia, unamurukia. Kulingana na vile Mungu mwenyewe alimwambia Musa kwamba nitaacha malaika wangu apite, lakini wala hatagusa mwana wa Israeli yeyote, atamupitia, atamtambukia.
Ndiyo.
Ni sawasawa tu na vile habari wakati tunafunza juu ya kuokoka. Okoka ni kuvuka, kuokoka ni kuruka, kuokoka ni kuvuka kutoka mautini kuingia uzimani.
Haleluya.
Kuokoka ni kutoka katika ufalme wa giza na kuingia katika ufalme wa nuru.
Ndiyo.
Kuokoka ni kukombolewa kutoka katika mkono wa shetani na kuingia tena katika mkono wa Mungu.
Ndiyo.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Hii ndio maana ya Pasaka, maana yake kutambukia, maana yake kurukia, maana yake passer au-dessus, maana yake outrepasser.
Ndiyo.
Asante sana. Nilisema kwamba ni fundisho, haiko mahubiri, kusudi niende haraka zaidi. Tukisema hili neno uwezo wa Pasaka, tuko tunataka kumaanisha kwamba katika Pasaka muko kitu kingine cha pekee, muko kitu kingine cha ajabu kwa maisha yetu ya Ukristo, kwa maisha yetu ya kiroho.
Ndiyo.
Tunataka kumaanisha kwamba katika Pasaka munaweza kuwa nguvu zenye zinapita nguvu zingine.
Haleluya.
Ni kusema mpasaka munaweza kuwa mamlaka ya inapita mamlaka ingine, sababu ninyi wenyewe munaweza kuangalia kulingana na maneno ya Mungu.
Amen.
Sasa tutaendelea, mtakutana jinsi Mungu anamwambia Musa kwamba haitawezekana isipokuwa.
Ndiyo.
Tungali tutafika pale. Mungu mwenyewe anamwambia Musa, ninakutuma kwa Farao Uokoe wana wa Israeli katika mkono wa Misri, mkono wa Farao. Lakini ninajua haitawezekana isipokuwa. Inamaanisha pale kuna msemo wa kiunabii yenye Mungu alikuwa anaficha kwanza kwa macho ya Musa. Inamaanisha kwamba kuna vingine vyenye vitatangulia, lakini ile haitaruhusu Israeli atoke Misri isipokuwa, yaani hii isipokuwa hapa. Ni hapa tutakutana kuna mambo mengi ilitangulia, lakini hii haikumruhusu Israeli, haiweki kuweka Israeli huru kusudi atoke aende kwa nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani.
Ndiyo.
Hapa Mungu alikuwa iko anaficha uwezo wa Pasaka, alikuwa iko anaficha hii Pasaka, alijua njoo yenye itakuwa kuja kumwisho na ndio itaweka Israeli huru kutoka katika utumwa wa miaka 430 yote yenye walimaliza.
Ndiyo.
Sababu nikuambie kwamba panda ile 430 yote Israeli iko kule Misri, alisumbuka, alihangaika, alililia Mungu, aliomba, alibeba kushoto, alibeba kulia, njia zote zilitendeka, lakini kumbe kulichungwa kitu kimoja ambacho kinaitwa Pasaka.
Amen.
Amena.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Nikisema uwezo wa Pasaka, nilishasema inamaanisha muna nguvu za ajabu mule, inamaanisha muna mamlaka mule, lakini pia inamaanisha muko mambo ya ajabu tupatayo kwa Pasaka ambayo haikupatikana kwa mengine.
Ndiyo.
Ni kwa Pasaka tu, lakini kwa mengine haingeweza kupatikana. Sasa mimi na wewe turudi katika huu msemwa wa kwanza, turuhusu msomaji wetu tena rudilie, asome tu ile aya ya kwanza ya Kutoka sura 12 na mstari wa kwanza, anaweza kuisoma.
Amin. Naisoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu,
Bwana kanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akasemaje? Mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu
utakuwa ni mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu.
kabisa, wa mwaka. Amen.
Amina.
Amen.
Inamaanisha hapa Mungu naye kuna kitu alijua anakiweka katika Pasaka, mpaka Mungu mwenyewe naye anaiwekea maanani, anaitia valeur.
Ndiyo.
Kwa ile verse ya kwanza Mungu anaonyesha Israeli kwamba hii Pasaka, tarehe yenye mutaifanya, siku yenye mutaifanya, itakuwa njo mwezi ya kwanza ya mwaka kwenu.
Ndiyo.
Msikilizaji, eske unanifuata mzuri? Itakuwa ndiyo mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu.
Wa kwanza.
Oro tukiangalia kalenda yetu hii ya kawaida tuko nayo, hii mwezi ya Abibu yenye balibambia bafanye hii Pasaka ni entre mars avril, ni entre mwezi wa tatu na wa ine. Lakini kwa ile maana kubwa yenye Mungu anawekea Pasaka, kwa mamlaka ya ajabu yenye Mungu anawekea Pasaka, kwa uwezo yenye Mungu anawekea Pasaka, kwa thamani yenye Mungu anawekea Pasaka, Mungu anasema siku ile Pasaka mutaifanya, siku ile Pasaka mutaianza, itageuka njo mwanzo wa kalenda yenu.
Ndiyo.
Ile njo itabageukia janvier yenu, kama mimi naweza sema vile.
Haleluya. Ndiyo.
Malgré bengine hapo itakuwa mars avril, menyie itakuwa njo janvier kwenu.
Haleluya.
Hii inaonyesha Pasaka ina uwezo moja ya ajabu inapita akili na fahamu za watu. Sasa kusudi mtu aijue uwezo iliyo katika Pasaka, inaomba imani, yaani ni mambo ya kiroho. Na Wakristo wanayoti nazoeaka kuambia neno la Mungu halisikiki isipokuwa, halieleweki isipokuwa kwa sikio la tatu. Inamaanisha tunatakiwa tuwe na sikio lingine la ziada, sikio lingine la juu, kusudi tupate kuelewa maneno ya Mungu.
Amina.
Mungu hapa iko anazungumza kwa msemo wa kawaida kwa masikio ya Musa, lakini kumbe kwa masikio ya kiroho huu msemo unabeba bagaje kubwa, unabeba kitu kikubwa cha pekee na cha ajabu.
Ndiyo.
Mi niko na Kiswahili tofauti na Kiswahili ya msomaji wangu. Ninarudia msemo wa pili. Mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, yani mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu.
Ndiyo.
Amen.
Kwenu ninyi wa nani? Israeli.
Ndiyo.
Kwenu ninyi wa nani?
mnaoamini uwezo wa Pasaka, mnaoamini Mungu Baba, mnaoamini Jehova kwamba ndio Mungu wenu.
Amen.
Amen.
Pasaka nyinyi inawageukia mwanzo wa mwezi wa mwaka kwenu. Oh, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hii inataka kumaanisha nini katika Pasaka hapa? Nikingali ndani ya ingilio, siyaenda mbali sana. Hapa Mungu alitaka kuonyesha kwamba kwa njia ya Pasaka ameenda kupatia Israeli historia mpya. Ile
Amina.
Amen.
ndio kitu cha kwanza.
Ndiyo.
Amen.
Yaani ameenda kuwapatia historia mpya.
Amen.
Ndio maana nawaambia siku ile ya Pasaka ninyi mtaifanya itawageukia mwanzo wa mwaka. Ndio mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu.
Wa kwanza. Ndiyo.
Inamaanisha ninyi tangu leo, nikisema tangu leo maana yake ninamaanisha ile tarehe 14, 15 ya Abibu. Maana yake Mungu anataka kuambia njoo itawapa historia mpya.
Amina.
Amen.
Kuko bitu mimi nataka sasa nitofautishe katika maisha yenu. Inamaanisha kwamba Pasaka ina uwezo ya upinduzi.
Amina.
Libarikiwe jina la Bwana.
Amina.
Inamaanisha kwamba Pasaka ina uwezo ya kupindua, ina uwezo ya kubadilisha.
Kweli. Iko kweli.
Amen.
Mkikutanana na Pasaka hamuwezi kubakia vile mulikuwa.
Amen.
Historia yenu lazima inapaswa ifanye nini? Ibadilike.
Amina.
Amen.
Hawa wenye hawajui uwezo ya Pasaka, hawaiamini Pasaka, wataendelea na kalenda ile. Lakini ninyi wenye mnakutanana na uwezo wa Pasaka, ninyi inawageukia kalenda mpya ya maisha.
Haleluya.
Amen.
En d'autres termes, munafanana sa vile ile siku njo mumezaliwa,
Ndiyo.
Amen.
ile siku njo mumeanza maisha, ile siku njo hatua yenu ya kwanza, ile siku njo munaanza kuwa considéré. Libarikiwe jina la Bwana.
Amina.
Amen.
Inamaanisha Pasaka inabadilisha mambo. Sasa niliendelea vizuri, niliona kwamba inaleta mwelekeo mpya wa maisha ya kidini na kisiasa.
Amen.
Ndio maana Mungu anawaambia hapa, kwa Kiswahili changu ninasoma, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, yani mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu.
Amen.
Amina.
Ni kusema pale nimewapatia mabadiliko mapya kidini kwanza. Kidini kwanza kwa sababu gani? Nitaeleza. Lakini pia na kisiasa. Nirudie nyuma sababu kama uko naandika uelewe vizuri. Pasaka ilileta mapinduzi kwa maisha ya Israeli, ikapindua, ikabadilisha historia yao ya maisha ya kawaida, ikabadilisha maisha yao ya kidini na ikabadilisha maisha yao ya kisiasa.
Ndiyo. Ndiyo.
Ningali ndaeleza vizuri. Ikabadilisha maisha yao ya kawaida ya kila leo. Sasa munaona kwanza ile Pasaka inabatosha kwenye balikuwa, inabatosha mshughuli zenye walikuwa ndani, sababu hii ndiyo itawawezesha kutoka katika ile maisha ya kawaida ya utumwa, katika ile maisha ya kazi zenye walifanyishwa kule Misri.
Ndiyo.
Hii wiki yote nitazionyesha. Inabatosha katika ile maisha ya kila siku kuitwa mtumwa. Uone we mwenyewe jinsi Pasaka inababadilishia stati.
Ndiyo.
Ndiyo.
Hawaiti tena watumwa, lakini wanaanza itwa wana wa Israeli,
Hapana. Haleluya.
Amina.
wanaanza itwa tena wana wa Mungu. Sifa kwa Mungu wetu.
Amen.
Amen.
Na Mungu mwenyewe anaanza kuwaita, mimi ndiye Mungu wenu,
Ndiyo.
Amen.
Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka.
Haleluya.
Amen.
Inamaanisha inawabadilishia hata maisha ya kawaida Pasaka ile jamani.
Ndiyo.
Lakini pia inawatosha Misri, inawabeba fasi ingine. Lakini pia wao walikuwa watumwa, taifa lisilojulikana. Kwa njia ya Pasaka Mungu anawaanzisha kuwafanya taifa, wanakuwa sasa ile nation
Amen.
Ndiyo.
sawa sawa na agano na ahadi aliyowaahidia Mungu.
Amen.
Maana yake iliwaletea mwelekeo mpya wa kidini na kisiasa.
Amen.
Nikisema kisiasa inamaanisha wanaenda nao yao inchi, waitawale wao wenyewe, waiongoze wao wenyewe, iwe yao, wala hawavamiwi tena na mtu mwingine.
Amen.
Me hii yote sio kwa ile mapigo 10 iliyotendeka, lakini hii yote kwa njia ya ile ya mwisho, yani Pasaka, ile pigo ya 10.
Amen.
Ndiyo.
Amen.
Hii ndiyo ilisababisha hii yote ifikilie hapa.
Amen.
Kama unatukuta njiani katika kuhubiri, katika kufundisha, niko nafundisha juu ya uwezo wa Pasaka.
Amen.
Amen.
Uwezo wa Pasaka
Amen.
Amen.
ndio niko nafundisha.
Sasa nizungumzie kwanza namna gani hii uwezo ya Pasaka ilibadilisha maisha ya kidini ya Israeli.
Amen.
Acha nibaonyeshe kwanza, niko tu pale pale. Inawaleta tena kuwa wana wa Mungu. Yaani inafanya tena Mungu kuwakumbuka.
Ndiyo.
Inafanya tena Mungu kuwa Mungu wao.
Haleluya.
Ile tendo ya Pasaka, ile akte ya Pasaka, lile jambo lao la kuchinja yule mwanakondoo, lile jambo lao la kunyunyiza damu juu ya mimo ya nyumba, ningali nitaeleza zaidi, lakini ningali nakokota akili ya msikilizaji, imewaunganisha tena na Mungu wao.
Amina, amina.
Sifa kwa Mungu wetu.
Amina.
Imewapatanisha tena na Mungu wao.
Amina.
Imewafanya tena Mungu aitwe Mungu wao, nao waite tena wana wa Mungu.
Ndiyo.
Kwa maisha ya kidini imewaunganisha imetuma tena Mungu akumbuke tena lile agano aliloagana na mababu zao.
Amina.
Ndiyo maana anamwambia Musa, utawaambia kwamba, nadhani unaweza kunisomea hii aya ya 6 mpaka ya 10. Juu tukingali pale kwa utaenda sasa Kutoka sura 3 tafadhali.
Asante.
Haiko ile sura 12. Kutoka sura 3 aya ya 6 mpaka aya ya 10. Kutoka sura 3 aya ya 6 mpaka ya 10.
Kutoka 3 aya 6 tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Utafika 10 kabisa.
Nitafika 10. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako,
Akasemaje? Mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu.
Akafanyaje basi? Ndiyo kabisa.
Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao.
Akasema nini? Ndiyo, ndiyo kabisa, ndiyo, ndiyo,
Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali,
ndiyo, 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 ndiyo. Inchi pana.
nchi ijayo.
Rudilia pale yulu
Mstari wa 8.
kabisa.
Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana
Ndiyo. Kabisa. Vala ile ndio pana.
nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Muhiti na Muamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi.
Ndiyo. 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 Yes.
Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimefikilia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Aya ya 10 na njoo ya mwisho. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri.
Ndiyo.
Amina.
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 Niko nataka kuonyesha Mungu katika maelezo yake na Musa. Alikuwa ikuwa anazungumzia maneno ya pekee na ya ajabu.
Ndiyo.
Lakini Musa yeye alikuwa anaelewa ni mambo itatendeka kufumba na kufumbua.
Kweli.
Kumbe mambo yenye Mungu ikuwa anazungumza yeye, siri ya hii maneno yote alijua ayo inafichama ni katika ile Pasaka.
Ndiyo.
Ayo inafichama katika ile tendo ya kuchinja ule kondoo. Na wakati anazungumza naye anamuonyesha mambo yafuatayo hapa. Anamwambia neno la kwanza, mimi ndimi Mungu wa baba yako
Ndiyo.
Amen.
Ibrahim, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka.
Ndiyo.
Hapa Mungu iko anataka kumaanisha nimewarudilia tena, nimewapokea tena, kwa maisha ya kiroho nimewakubali tena.
Ndiyo.
Na nitawaonyesha maneno karibu masita masaba aliyoyatamka pale chini yenye inaonyesha kwamba amewarudi tena kwa njia ya kidini, kwa njia ya kiroho.
Ndiyo.
Nitakuonyesha nayo pale chini. Lakini hili la kwanza naonyesha agano ile niliyoiagana na Ibrahimu, niliyoiagana na Yakobo, niliyoiagana na Isaka, nimeikumbuka tena.
Amina.
Na ninataka tena turenouveler alliance na ninyi.
Ndiyo.
Agano hii na maneno hii yenye Mungu iko anasema hapa haikukamilika wala kukamilishwa kwa hii maneno yenyewe wako wanazungumza na Musa, lakini itaenda kukamilika na kukamilishwa ni katika ile Pasaka, ni katika ile kuchinja yule kondoo au yule mwana kondoo na ile damu yenye watapaka juu ya mimo ya nyumba.
Amina.
Lile tendo lenye watafanya la kumwaga damu ya mwana kondoo linawarudishia tena ile agano na patano waliopatana na Ibrahimu na Yakobo na Isaka.
Kabisa.
Amen.
Libarikiwe jina la Bwana.
Amen.
Amina, amina.
Ninaamini unanifuata.
Ndiyo.
Yenye inaonyesha kweli kwamba Mungu anataka tena kwa njia ya Pasaka awarudilie hawa watu. Kuna maneno anayataja hapa. Neno la kwanza anasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu katika Misri.
Ndiyo.
Ile njo neno ya kwanza. Hapa ni sawa vile Mungu anajire. Iko sawa Mungu anaapa.
Anaapa kabisa.
Ninataka kusema nini hapa, niingie kiroho kidogo. Pasaka inatusaidia Mungu tena aturudilie.
Ndiyo.
Amina.
Sifa kwa Mungu wetu.
Amina.
Inatupa neema tena Mungu atuangalie na macho yake ya huruma.
Amen.
Inasababisha Mungu atupokee tena wale wote waliopotea, wakubaliwe tena, japo waliasi juzi na jana,
Ndiyo.
Amen.
lakini wakiamini uwezo wa Pasaka wanakubaliwa tena na Mungu.
Haleluya. Kweli.
Hakika ni vile Mungu anasema pale, hakika nimeona mateso wanaowatesa kule Misri. Hii ni neno yenye inataka isisitizie Musa mambo yenye Mungu atafanya kule mbele.
Ndiyo.
Anasema jambo la pili, anamwambia Musa, nami nimesikia kilio. Sifa kwa Mungu wetu.
Amen.
Amen.
Ile njo jambo ya pili. Ya kwanza, hakika nimefanya nini? Nimeona.
Amen.
Lakini nihubiri pale kidogo. Aliyeumba macho hawezi acha kuona.
Amen.
Sifa kwa Mungu wetu.
Amen.
Furaha kubwa tulionayo ni kuona sisi tumemwamini Mungu aliyeumba macho na mwenyewe anaona. Na kusudi abaonyeshe kwamba anaona, anaenda mbali sana katika maandiko matakatifu. Anasema mimi nina macho saba. Ile kusema macho saba maana yake ni perfection ya kuona.
Amen.
Maana yake ni ukamilifu wa kuona.
Amen.
Amina.
Anataka maanishe hakuna kitu yenye siwezi ona, na mugiza kwangu sio kitu. Chini ya bahari, mubudongo, mumilima, wapi, macho yangu mimi Mungu inaona.
Amen.
Amina.
Lakini kuna jambo la pili pale anasema nami nimesikia.
Amina.
Hii yote Mungu iko anaiambia Musa, Musa ajue kama siri ya hii yote, utimilifu ya hii yote haitatimia isipokuwa pale Pasaka itakapofanyika, itakapotendeka. Anasema jambo la tatu, maana nayajua mateso hao wa Misri wanaowatesa. Mnasikia ile maverbe pale, ile tendo pale.
Ndiyo.
Tendo la kwanza nimeona, tendo la pili
Kuona.
Nimesikia.
nisikia, tendo la tatu kujua.
Amina.
Oh, sifa kwa Mungu wetu.
Amen. Amen.
Jana dimanche niliwahubiria nikawaambia tuna moyo wa shukrani kwa Yesu sababu tunabeba yule ambaye anajua yote.
Amen.
Hapa Mungu kusema nimeona, hapa Mungu kusema ninasikia, hapa Mungu kusema ninajua.
Ninajua.
Iko inaonyesha omniscience yake. Iko inaonyesha jinsi yeye iko au-delà ya science zote.
Amen.
Anajua mambo yote.
Yote.
Amina.
Yeye anajua yote. Sifa kwa Mungu wetu.
Amen.
Lakini sasa ile ya ine ndio inaenda kuonyesha jambo lingine. Nami nimeshuka.
Amina.
Aya, ya kwanza nimeona, ya pili nimesikia, ya tatu ninajua, lakini ya ine nimeshuka.
Nimeshuka. Amen.
Pasaka yenyewe niko na nachanga mambo pale, na mimi mtaelewa tu. Pasaka yenyewe ni Mungu kushuka mwenyewe.
Ndiyo.
Ni kushuka mwenyewe. Nikingali ndaendelea pale mbele kidogo juu ya zile mapigo, zile pigo zote ilikuwa ingali ni kusema. Mungu anasema na hii inafanyika. Mungu anasema na hii inatendeka. Ile pigo ya kwanza tutaiona, alisema, ya pili alisema, ya tatu alisema, ya nne alisema, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, ya kenda. Lakini sasa inafika kwa ile ya 10 ambayo ni Pasaka mwenyewe alishuka.
Amen.
Amen.
Libarikiwe jina la Bwana.
Amen.
Nami nimeshuka. Hii inaonyesha pia ile tunaitaka omnipotence.
Hii yenye iko pale yulu iko inaonyesha juu ya hii ya kwanza, ya pili, ya tatu inaonyesha juu ya omniscience.
Okay.
Lakini hii endataja ya 4, ya 5 na ya 6 itaenda onyesha omnipotence ya Mungu.
Amina.
Maana yake inaenda onyesha uwezo wa Mungu.
Amen.
Sifa kwa Mungu wetu.
Amen.
Amen.
Anamwambia Musa, nitashuka. Ninawaza Musa yeye aliwaza Mungu anamwambia hivi na mara moya batashuka na Israeli anaokoka. Na banaenda mara moya. Kwa nini ninapumua pale kidogo? Ninataka nisaidie Wakristo, ninataka nisaidie wasikilizaji kuambia Mungu anakuambia jambo midi, usiwaze na treasure linatendeka. Mungu yeye wakati anasema anatawala wakati na majira. Na kila mara nikifundisha Wakristo juu ya habari ya ufunuo, habari ya unabii, ninazoea kuwachapa kitu kimoja inaonyesha milima na mabonde na jicho pale juu. Inamaanisha ile jicho ya nabii, jicho ya mwenye kufunuliwa, wakati inafunuliwa jambo la kutendeka, inaona tu ile masome, inaona tu ile vilele vya milima. Licho yake inaona ile vilele vya milima, lakini kumbe haijui hii ufunuo itapanda, kuna kwenye itashuka, kuna bonde itapita, ipande tena ishuke na baadaye ifike pale. Melicho ya nabii hayo inaona ile tarehe ya kusema na ya kutimia, na inaiona sasa vile ni kwa karibu sana. Nichange mambo niwaambie. Ndio maana unaona hata Isaya anasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume. Aone kama iko anajitia naye mle ndani, iko katika ile kufunuliwa kwake, iko anaona sawa vile huyu mtoto atakuja haraka haraka na tamuona sasa hivi. Lakini kulipita karne karibu 7-8 kisha njoo ufunuo ikatendeka. Nirudi hapa. Mungu anamwambia Musa, nami nimeshuka. Musa alikuwa anaona sawa vile atatoka Midiani na banaenda mara moja na Mungu na pale pale anarekipere Israeli na banajiendea yabo Kanani. Kumbe hakuelewa pale kuko mambo ingine yenye Mungu atafanya yenye itatendeka, lakini saa inatendeka haitawezekana. Mungu atakuwa anasema mpaka pale wakati ya Pasaka anashuka ye mwenyewe
Amina.
Amen.
azihirishe omniscience yake, lakini azihirishe na omnipotence yake.
Potence ya. Amen.
Amina.
Sifa kwa Mungu wetu.
Amen.
Amina.
Hapa anasema hivi kwa ile ya 5, ili niwaokoe na mkono wa Misri.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hii inataka kuonyesha pouvoir yake, mamlaka aliyo nayo, ili niwaokoe.
Amen.
Iko sawa vile hapa Musa hayaelewa bado. Mungu yeye anaonyesha mi peke njo ndakuwa shuka. Sasa mimi najua nani mwenye tuko naye affaire. Hata na Musa naye alielewa kama Farao hakuwake mwende.
Ndiyo.
Sababu ukiona maulizo yenye Musa anauliza, ilikuwa anamuuliza mimi ni nani kusudi njo niende? Mimi ni nani? Kwa nini Musa anasema mimi ni nani? Kwa sababu mmoja alielewa roho ya Farao.
Ndiyo.
Aliishi kule miaka 40 yote, alisomea kule, alilelewa mule mkuru wa yale, anaelewa mambo ya kule ikoje. Ya kwanza ile. Ya pili, mezosi Musa alijua niko na dossier kule Misri. Niko na dossier, niliua mtu nikamficha mchanga na njoo nilituma mimi nakimbia. Sasa mimi ni nani kusudi niokoe wale watu? Eski inaweza wezekana ile kweli Mungu? Lakini kumbe katika hii nayo Mungu iko anasema mambo ya kukomboa Israeli, lakini pia na iko na perfectionner vocation ya Moize pia. Iko anakamilisha pia mwito wa Musa.
Amen.
Iko anataka pia aonyeshe Musa, mimi ni nani mwenye mimi nakuita. Mimi mwenye mimi nakuita mimi naonaka.
Amen.
Amen.
Mimi mwenye mimi nakuita mimi nasikiaka. Mimi mwenye mimi nakuita mimi najua niko na siasa ya ajabu.
Amen. Amen.
Amen.
Lakini mimi najua siku wake kilema, niliumba migulu pia mimi naweza kuja nikuakompanye.
Amen.
Haleluya.
Nimeshuka.
Amen.
Haleluya.
Lakini pia kwa hii ya 5 anataka akamilishe mwito ya Musa pia kwa kumwambia niokoe. Maana yake ni kutaka kumwambia nina nguvu. Nikutaka kumuonyesha nina uwezo. Nataka kumuonyesha nina mamlaka.
Amen.
Amina.
Usiwaze ule bwana kama nilimwachilia ni kusema mimi niko faible mbele ya Farao. Kama kulipita ile 430 haimaanishi mimi Mungu nilishindwa, lakini ninatawala wakati na majira. Muda yangu ilifika, sasa mimi nimefanya nini?
Amen.
Nimeshuka. Na nyuma ya kushuka nimekuja ili niokoe.
Amina.
Amen.
Sifa kwa Mungu wetu.
Amen.
Lakini ile ya 6 ikingali inamaanisha kusema niwapandishe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mpaka nchi ya maziwa na asali.
Amen.
Msomaji alitusomea ni nchi pana.
Amen.
Oh, sifa kwa Mungu wetu.
Amen.
Amen.
Nataka niambie Wakristo nini hapa mbele niendelee.
Huyu wewe uliye na shida, wewe uliye na magumu, uliye na matatizo, amini uwezo ya Pasaka.
Amen.
Nikisema uamini uwezo ya Pasaka, usiende mbali, uone kazi ya Goligota, uone kazi ya msalaba,
Ndiyo.
Amen.
uone kazi ya Yesu Kristo, uone kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, uone uwezo yenye inapatikana katika mwana kondoo kamili
Amen. Amen.
Amina.
ambaye ni Yesu Kristo.
Amina. Amen.
Amina, amina.
Anakuona,
Ndiyo.
Amen.
anasikia kilio chako, anakujua na yeye mwenyewe ameshuka. Je vais vous informer que kuna mambo mengine inadai mpaka mkono wa uwezo ya Mungu mwenyewe.
Ndiyo.
Lakini hapa nina kitu ya kiroho ndaeleza kwa hili jambo la mwisho hapa. Niwapandishe.
Amen.
Hatuwezi okoka na tubakie vile vile.
Hapana.
Amen.
Kila mara mimi ninaambiaga Wakristo hapana. Mpaka hata na Mungu naye anaonyesha kwa njia ya Pasaka sasa nitawakomboa. Kuko hii mambo mangapi ninapaswa nirudilie hapa? Hii mambo mawili ya pili mwisho hapa. Ya kwanza nimeona, ya pili nimesikia, ya tatu najua, ya nne nimeshuka, ya tano niokoe.
Kowe.
Niokoe.
Haleluya.
Amen.
Sasa nikishaokoa, Mungu anasema hapa nitapandisha. Sifa kwa Mungu wetu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Inamaanisha mtu akaokoka, niende sasa sawa mwagano jipya pale, niache agano la kale. Tukiokoka, sababu nikisema Pasaka ni kitu ambayo haitengani na wokovu. Nikisema Pasaka nasema wokovu. Nikisema wokovu nasema Injili. Nikisema Injili ninasema kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo.
Amen.
Nikisema kufa na kufufuka kwa Yesu nasema Pasaka.
Amen.
Inamaanisha vile vyote vinabebana.
Amen.
Inamaanisha we mtu wa kiroho uko unanifuata hivi, niko nasema nafundisha uwezo wa Pasaka, ni sawa vile niko nafundisha uwezo inapatikana katika kufa na kufufuka kwa Yesu.
Amen.
Amina.
Uwezo yenye inapatikana katika damu ya Yesu Kristo.
Ya Yesu
Sifa kwa Mungu wetu.
Amen.
asifiwe sana.
Sasa kazi hii inatuokoa,
Amen.
Inatuokoa kabisa
maana yake inatulibere,
Amen.
kabisa,
inatuweka huru.
Huru.
tunakuwa huru kabisa.
Sawa sawa na kipindi chetu mtajua kweli na kweli itawaweka huru.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana yake tukiokoka tunakuwa huru kweli kweli,
Amen.
Ndiyo
na ile kweli inatupeleka, ile uhuru inatupeleka kwenye kweli yote.
yote.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana yake sasa tunawekwa huru, sasa tunaokoka. Kuko kitu ambacho kinafuata pale, nacho ni kitu gani? Msikilizaji mwenye uko unaita, tafadhali usiite, wewe ndio unaandika tu message. Wakati tunaokoka tunapandishwa.
Amen.
Ninajua hawa wenye wako na masikio tu ya mwili, wao wanaanza ona kupandishwa tu, kubarikiwa, kuinuliwa, wanaanza waza ile njoo mimi nazungumzia pale. Sasa nasikia neno kupandisha, wanaanza ona mara moja kutoshwa mu umaskini kupelekwa mu utajiri, kutoshwa mu maisha ya chini chini kupelekwa maisha ya juu. Hapana. Mimi hapa niko nafuata hii neno kuhamishwa.
Ndiyo.
Mungu anaonyesha Musa, nitakuwa watosha Misri kisha ninawabeba nchi ingine.
Ne.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kazi ya wokovu, wokovu yetu kamili ni kututosha mwa hii dunia.
Amen.
Tunahamishwa, tunaingia katika mbingu ya Baba.
Amen. Amen.
Maanake tunavuka kutoka mauti tunaingia uzima.
Imani.
Amen.
Libarikiwe jina la Bwana.
Amen.
Amina.
Sifa kwa Mungu wetu.
Amen.
Maneno haya Mungu iko anaiambia Musa, yeye alikuwa anajua hii haitafanyika isipokuwa kwa uwezo wa Pasaka.
Ndiyo.
Sifa kwa Mungu wetu.
Amen.
Uwezo wa Pasaka. Tuko tunafundisha uwezo wa Pasaka. Kwa kipindi mtajua kweli na kweli itawaweka huru. Ulitukuta njiani ni wenu mchungaji Mwira Mugula Robert toka Senge Mselpa na yote Bukavu Industriel, katika nchi ya Kongo. Nataka niwaambie kwamba tuko tunazungumza juu ya mambo iliyoonyesha jinsi uwezo ya Pasaka ilibadilisha maisha ya dini ya Israeli. Ilibadilisha kwa jambo la pili, juu nimezungumza jambo la kwanza pale ni katika ile maneno Mungu aliyoyatamka, na nilishayataja ni karibu maneno masita pale yenye Mungu alitamka. Inaonyesha kwa jambo la Pasaka nitageuza vitu yote, nitabadilisha.
Haleluya. Ndiyo.
Sasa jambo la pili linapatikana katika lile jina alilolitaja Mungu kwa kumfahamisha Musa yeye ni nani.
Yeye ni nani?
Sababu Musa yeye katika maelezo yake anasema, lakini ni kweli umeniambia wewe ni Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, lakini sasa bale batu sanda fika kule ndabambia nani njoo ananituma? Musa, eske hauyatosheka na hili jina la Mungu? Hauyatosheka na hii kabisa? Nitakuonyesha kwa nini Musa hakutosheka na ile. Sababu Musa yeye wakati Mungu iko anamwambia, mnajua Musa yeye alikuwa na connaissance. Alikuwa ni mwanaume mwenye amesoma, amepevuka, ameeleweka.
Hapa iko sawa vile Musa ikuwa anamuona Mungu mu Mungu wa historia.
Ndiyo.
Iko anamuona Mungu wa historia, Mungu wa juzi wa jana. Lakini Musa hayamuona amo Mungu wa leo. Iko sawa vile ile njo Musa alimtafuta amo Mungu sana. Wewe ni Mungu wa Yakobo. Hakuwake tena. Wewe ni Mungu wa Ibrahimu.
Ndiyo.
Hakuwake tena. Wewe ni Mungu wa Isaka. Hayuko tena. Sasa Mungu anamwambia mbo, okay, seteleleka, soma Kutoka 3:14. Msomaji tusomee.
Asante.
Kutoka sura 3 aya yake ya 14.
Kutoka 3 aya ya 14 naisoma katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu.
Akasema utakavyowaambia, mimi niko amenituma kwenu. Sifa kwa Mungu wetu.
Amina.
Mimi niko ambaye niko.
Niko. Amina.
Kwa nini Mungu ametaja hili jina? Haimaanishi kwamba haiko tena yeye ndio Mungu, angali tu Mungu. Lakini katika hili jina mlikuwa maelezo yanataka aangazie imani ya Musa, aangazie ufahamu wa Musa.
Ndiyo.
Amen.
Sawa sawa na vile jana dimanche, jana Jumapili nilipokuwa nikiwafunza, niliwaambia tuna moyo wa shukrani kwa sababu tumeamini Yesu ambaye ni Mungu wa precision, ambaye ni Mungu anatuondoa kama ma confusion na ma illusion, ambaye ni Mungu anatuondolea kama wasiwasi ya imani yetu.
Amen.
Anaona kama hapa Musa angali na maulizo mingi. Humu ndimo mlimofichama uwezo wenyewe.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Katika hili jina ndimo mlimofichama uwezo itakuwa jitukiza katika Pasaka.
Amen.
Wakati anamwambia minjo mimi niko ambaye niko.
Mm.
Hapa juu anasema mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu, Yakobo na Isaka. Inamaanisha kwamba alitaka kumuonyesha, mimi naona sawa vile kwa vile mimi nakwambia mimi ndio Mungu wa Yakobo, wa Ibrahimu na Isaka. Unaanza fananisha komsi bile bie nilifanyia Ibrahimu na Yakobo na Isaka, sina tena uwezo ya kuvifanya. Mimi ndio Mungu mwenye anatawala wakati na majira.
Amina.
Ndio maana ya mimi niko ambaye niko. Hapa anataka kuonyesha umilele wake. Mbele nifike pale. Hapa anataka kutaja jina hili. Ni kutaka kuambia Musa kuwa moja, mimi nilikuwa Mungu wa baba zako
Amina.
Abrahamu, Yakobo na Isaka.
Isaka.
Amina.
Bile ndio anataka mtafsirie katika lile jina mimi niko ambaye niko. Anataka kumuonyesha nilikuwa Mungu wa baba yako Abraham, Yakobo na Isaka.
Na Isaka.
Ambaye niko. Anataka kumuonyesha niko Mungu wa wenye wako leo.
Ndiyo.
Niko Mungu wenu ninyi ambao mnaishi, ambao mnapumua. Wewe Musa, lakini pia na ndugu zako wote.
Amina.
Lakini pia anataka kumuonyesha na hata na ninyi mkufe, na hata na ninyi mtoweke, mimi nitaendelea kubakia tu Mungu wa wale wenye wanabakia.
Ndiyo.
Amina.
Nitaendelea kuwa hata. Sifa kwa Mungu wetu.
Amina.
Amina.
Ile ndio maana ya jina mimi niko ambaye niko. Yaani katika jina hili Mungu alitaka kumaanisha umilele wake. Haleluya.
Amina.
Alitaka kumaanisha umilele wake.
Amina.
Alitaka kumaanisha uwezo wake.
Ndiyo.
Alitaka kumaanisha utendaji wake.
Wake.
Ninarudilia nyuma kidogo. Moja, katika jina hili Mungu alitaka amtie Musa moyo kwa kumuonyesha uwezo wake, kwa kumuonyesha utendaji wake, kwa kumuonyesha umilele wake. Maana yake nilikuwa na niko na nitaendelea kuwa. En d'autres termes, mimi sina mwanzo na sina mwisho. Mimi niko wa milele.
Ndiyo.
Amina.
Maana yake kwa lugha ingine, kwa Kiswahili ingine ndio mnaitaka Bwana mwenye anatawala wakati na
Na majira.
Na majira
majira. Bale bamushi abo banamsema majina mawili hapa inaweza maanisha mimi niko ambaye niko. Kwa ile lugha ya Mashi ndio banasema mna mahanga. Mna mahanga. Mna mahanga maana yake ni kusema Mungu wa mahanga goshi. Maana yake Mungu mwenye anatawala uumbaji wote, milima, mabonde na vyote, amahanga goshi iko yake.
Wote.
Wamushi wanamwita ile jina ingine Nyamuzinda. Ndio mimi niko ambaye niko. Nyamuzinda maana yake ni kusema alikuwa na iko na atakuwako.
Amen.
Na yeye ndio atakuwa. Kama kuko bia bitakuwaka kumwisho, Hapo banataka kuonyesha enjo atakuwa pale kumwisho nyinyi mlishaisha. Hana mwanzo na hana mwisho.
Amina.
Libarikiwe jina la Bwana.
Amen.
Amen.
Katika jina hili anaonyesha utendaji wake ambao atakuwa udhihirisha katika Pasaka.
Ndiyo.
Sababu vitu vingine vilifanyika bali vipuuzia. Pigo ya kwanza upuuzi, ya pili upuuzi, tuhesabie mbio, ya nane upuuzi, ya kenda upuuzi. Lakini Mungu alijua uwezo wa jina langu, batu batajua kama minjo mimi niko ambaye niko.
Haleluya.
Haiko juu ya kuleta giza pale, batakuwa bangali banapuuzia. Haiko juu maji imegeuka damu, haiko juu ya mainzi makerie na mambo mengine, haiko juu ya tetemeko na hiki na kile. Lakini saa mwana kondoo atachinjwa, ni pale watu wataona uwezo wangu.
Amen.
Ninawaahidia kwamba nikingali ndakuwa baonyesha kwamba sawa sawa na vile wakati walichinja huyu mwana kondoo, Misri yote ilielewa kwamba kuna kitu kimetendeka leo.
Ndiyo.
Vivi hivi wakati Kristo Yesu mwana wa Mungu, mwana kondoo wa Mungu alipochinjwa, mimi na wewe tutakuwa chambua mambo saba yenye dunia yote nzima ilielewa leo kuko kitu imetendeka.
Amen.
Amen, amen.
Sifa kwa Mungu wetu.
Amina.
Amen.
Sawa sawa na vile kwa jambo hili la tendo la umwagaji wa damu ya mwana kondoo wa Pasaka lilitetemesha Misri yote mpaka wakaelewa yupo Mungu katika Wayahudi.
Haleluya.
Wayahudi ni tofauti na sisi.
Kabisa.
Wayahudi wana Mungu tofauti na miungu yetu. Wayahudi ni watu wa ajabu.
Amen.
Vivi hivi kifo cha Kristo Yesu kilitetemeshaka dunia nzima.
Amen.
Maefe saba, matendo saba, bitu saba bilitendeka, tutabiona mwa hii semina yetu gisi bilifahamisha watu uwezo wa kifo cha Yesu Kristo.
Amin.
Hata kama walishindwa kumpokea katika maisha yao, lakini walitingiza vichwa na wanaenda wanasema ni mwanaume alikufa.
Ndiyo.
Amen.
Huyu ni mwanaume alikufa. Huyu ni mwanaume alikufa. Oh, haleluya!
Amen.
Amen.
Ninampenda Yesu Kristo mwana kondoo wa Mungu.
Amen.
Nirudie katika uwezo wa Pasaka. Kuna neno Mungu alimwambia Musa na ndilo nimalizie nalo pale kusudi nifanye kusoma mamesaje, lakini pia na niombee wale Wakristo wenye wako wananisikiliza saa hii. Msomaji, soma kitabu cha Kutoka sura 3:19 hadi 20.
Asante. Kutoka 3 aya 19 mpaka 20 naisoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nami najua ya kuwa huyo mfalme wa Israeli hata wapa ruhusa mwende zenu,
Nami najua kwamba huyo Farao mfalme wa Misri hatawapa ruhusa, la
la la, hata kwa mkono wa nguvu.
hata kwa mkono wa nguvu
Nami nitaunyosha mkono wangu
nitaunyosha mkono wangu
na kuipiga Misri kwa ajabu zangu zote
kuipiga Misri kwa ajabu zangu zote
nitakazofanya kati yake.
nitakazozifanya kati yake.
Kisha baadaye atawapa ruhusa kwenda.
Amen.
Atawapa ruhusa kwenda.
Amina.
Sifa kwa Mungu wetu.
Amen. Amen.
Hata aresiste, hata apige kifua, atawaruhusu tu. Wacha nirudi nyuma hapa kidogo mbele nimalize. Kama unauliza utaiuliza kwa message kesho mbele tuanze somo tunaiuliza uwezo wa Pasaka. Mungu anamwambia Musa, nami najua huyo hata waacha huru mwende, isipokuwa matendo mazuri haiwezi kukuacha huru na ile dhambi. Hata utowe namna gani, lakini mzinifu tu. Uibe namna gani, mlevi tu. Unadai uwezo ya Pasaka, uiamini ingie katika maisha yako, ikuweke huru mbali na sheria ya dhambi.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Nataka niambie msikilizaji, Musa wakati anasikia kwamba hawatatuacha huru, mimi sielewi Musa aliwazaje. Sasa ayewe unajua hata tuacha, lakini tena unasema niende sehemu. Kumbe Mungu yeye yuko anamwambia, anampatia neno lingine la faraja, kwa mkono wangu wa uwezo
Haleluya.
Amen.
nitampiga mapigo ya ajabu, lakini kuko lenye hata resiste mbele yalo. Shetani haresistake mbele ya damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Hawezi resiste mbele ya kifo cha Yesu Kristo.
Hawezi.
Hawezi resiste mbele ya damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Na mwandishi wa Ibrania anasema damu ya Yesu inanena mema kuliko ile ya Habili.
Ndiyo.
Amen.
Oh, ishangilie Yesu Kristo aliyekufa
Amen.
Amina, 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 amina.
msalabani. Damu yake inanena mema.
Ninataka nibambie katika magumu yote tunaweza kutanana nayo, hatuna oga, hatuna shaka, tunaamini uwezo wa Pasaka.
Amen.
Kila wale wote waliookoka na kuamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, uwezo ya Pasaka inawasindikizaga.
Amen.
Amina.
Watu watapiga vifua, watapiga vifua, lakini mbele ya uwezo ya Pasaka hakuna kupiga kifua.
Hapana.
Sifa kwa Mungu wetu.
Amen.
Anamwambia ila kwa mkono wangu wa nguvu, yani mapigo 10 yote. Hapa nilipata somo mbili zenye nilijiuliza, nayo ni hii. Ya kwanza ni Musa kweli alikuwa mtumishi kweli kweli wa Mungu. Sababu gani? Mungu anamwambia uende ambia Farao uache watu wangu. Na anaenda anasema Mungu ananiambia uache. Nirudie nyuma. Anaambia Waisraeli Mungu ananituma niende ambia Farao leo maraba njoo atabaacha. Mesa naenda anarudia tena vile vile alivyoenda.
Ndiyo.
Ndio. Soma Biblia yako mzuri. Mungu njoo anamwambia uende mwambia ubaache. Musa naye sana shuka anaambia wana wa Israeli, Wayahudi, Mungu ameniambia mimi naenda mwambia abaache. Mesa naenda Farao anatia moyo mgumu anarudia tena. Sasa we mara ngapi nitakuwa ihesabia na wewe ihesabia. Mara ngapi Musa alienda mbele ya Farao kumwambia wache watu, lakini hawaachilii. Wache watu, hawaachilii. Ikingali kusema wache, hawaachilii. Mungu anapiga pigo kenda, hawaachilii. Kumbe kulikuwa reserve, nayo ni Pasaka.
Amina.
Amen.
Sifa kwa Mungu wetu.
Amen.
Nataka nibambie asifiwe mwana kondoo, Pasaka wetu alishaka chini.
Amen.
Amina.
Ni vile Musa anaambia Wakorintho, hatuna oga, hatuna shaka. Mwana kondoo wetu tafadhali alishaka chinjwa zamani.
Ndiyo.
Ninawatakia ninyi nyote mlionisikiliza leo uwezo wa Pasaka iwasindikize.
Amen.
Amina.
Ninawatakia Wakristo wanayoti uwezo wa Pasaka iwasindikize kwenye muko,
Amen. Amen.
Amen.
na mseme amina pale kwenye mnakuwa.
Amen.
Ninawatakia wasikilizaji wenye wako garini, wenye wako wapi, muamini uwezo ulio katika Pasaka.
Ndiyo.
Mambo yenye ilikatala, mambo yenye haikuwezekana kwa njia ya kufa na kufuka wa Yesu inawezekana.
Amen.
Vifungo vyenye vilitufunga miaka nenda rudi, tukiamini Yesu Kristo tunawekwa huru.
Haleluya. Amen.
Amen.
Damu ya Yesu ina uwezo ya kutufungua na kutuweka huru kweli kweli.
Ndiyo.
Amen.
Ninajua ya kwamba wewe uliendea wajakazi juu ya vifungo, uliendea wajalume, ulienda milimani, ulienda wapi, lakini ulisahau kwamba ungeshuka chini ya msalaba na kuamini uwezo ulio katika damu ya Yesu Kristo
Amina.
Amen.
inaweza kukuosha kweli kweli na kukuweka huru mbali na sheria ya dhambi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Na Paulo anasema katika Warumi 1:16, maana sionei haya Injili, maana ni uwezo wa Mungu.
Amen.
Amen.
Haleluya. Na tukisema Injili tunasema kufa na kufufuka wa Yesu.
Amen. Haleluya.
Tunasema Pasaka.
Amen.
Tukisema Pasaka tunasema damu ya Yesu.
Damu ya Yesu
Amen.
Tukisema Pasaka tunasema Injili.
kabisa.
Tukisema Pasaka tunasema kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo.
Amen.
Na anasema Paulo, sionee haya Injili, maana ni uwezo wa Mungu, tena ule inaleta wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia.
Amen.
Haleluya.
Acha nimalizie hapa, kesho neno linaendelea. Kesho tena 8h juste mpaka 9h juste. 8h juste mpaka 9h juste. Kipindi kinawajia tena. Ninaona messages za wapendwa wengi ambao waliandika. Mungu awabariki sana. Naona ndugu Jeremia anaandika, Bwana Yesu asifiwe mchungaji. Tunashukuru Mungu aliyekuweka kwa siku hizi za konfirma kutuhudumia kwa neno kupitia njia hii. Mungu aongeze mafuta, upako, lakini pia mtuombee ulinzi kwa Mungu atuokoe na fleo hii. Ni Jeremia toka Nayoti. Tuamini uwezo wa Pasaka itaifanya. Damu ya Yesu itawafinika ninyi nyote. Sifa kwa Mungu wetu. Nimeenda kutana message mingine inasema hivi: Baba Mungu wetu akutumie. Tunashukuru sana kutukumbusha juu ya Pasaka. Kweli Mungu akuongezee nguvu na upendo kwa namna unajitoa kutukumbusha neno la Mungu kwa wakati huu wa ukiwa ambayo tunaishi siku hizi. Ni Mama Kurone toka Nayoti. Mungu akubariki sana. Mesaje zinaendelea zinasema, Baba merci kwa kutulisha tena neno la Mungu. Ni Mama Eme Nguba. Asante Madame Alliance huyu. Mungu akubariki sana. Mesaje zinaendelea. Jambo papa, tuko na kufuata, Mungu azidishe upako. Ni dada Naomi. Dada Naomi, Mungu akubariki sana. Mesaje zinaendelea. Jambo baba, sisi jamaa la Papa Janvier tunashukuru sana kwa neno la uwezo wa Pasaka. Mungu wetu akuzidishie ufunuo mwingine. Ni Mama Esther kutoka Nayoti. Mungu akubariki mama. Wapendwa, jambo papa Pasteur, tunafuata 5 sur 5.
Huku ni Deste. Kaka Deste, Mungu akubariki pamoja na jamaa lote. Bonjour papa. Ay, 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 message siishindi sana kuisoma. Oh, message za wapendwa zinaendelea. Asubuhi njema papa, tuko pamoja kwa kufuata seminari hii nzuri ambayo tulikuwa nasubiri kwa hamu sana. Ni Amina. Amina, Mungu akubariki na alibariki jamaa letu lote pale nyumbani Mwindustriel. Jambo tena papa, tunakufuata sana. Pabagira ni papa Tumu, Mungu akubariki na muendelee kubarikiwa sana na Bwana. Wapendwa katika Bwana, ay, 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 ay. Ninaona mliandika mingi sana. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Baba mchungaji, nizidisha imani, asifiwe daima. Mchungaji, tunashukuru kwa mafundisho mazuri ya uwezo wa Pasaka. Mungu akutie nguvu. Ni ndugu Baba Fisto Mfizi, ubarikiwe sana na Bwana. Jambo papa, na mimi Jiste tunakufuata kwa makini. Nafurahi tena kuona Mungu wetu anaanzilia maisha yetu upya na yote yamekuwa tena mapya. Asisahau dhambi yetu tangu Adamu na Eva. Maana ninarudilia hapa kidogo, Pasaka inaweza kupatanisha na Mungu hata asahau dhambi yetu ya tangu Adamu na Eva. Tukiamini ule uwezo wa Pasaka anatusamehe na anazihurumia dhambi zetu na kuziosha. Maana Biblia inasema tukizikiri, yeye ni mwaminifu wa kutusamehe.
Amen.
Sifa kwa Mungu wetu, awakomboe tena. Baba Mungu akutie nguvu, ni mwanafunzi wako akupendaye sana Timote, evangeliste kwa kanisa la Bwindisha pele Nazareti. Wapendwa, mesaje ni nyingi zingali zinabubujika, lakini acha niwaombee Mungu, niwaambie mtajua kweli na kweli itawaweka huru. Ilileta kwenu na mchungaji Mwira Mugula Robert. Somo linaendelea tena kesho, wito registre hili juma lote mpaka siku ya sita. Acha tuwaombee. Mungu Baba, katika jina la Yesu tunasema jina lako libarikiwe kwa asubuhi ya baraka na ya neema ambayo umetupa.
Asante kwa neno lako kwa asubuhi ambayo nimetukumbusha juu ya uwezo wa Pasaka.
Tunatangaza kwamba hawa waliotufuata wote wabariki na neno lako lipate nafasi katika mioyo yao.
Wasikilizaji wote tunawatakia uwezo huu uwe kwao katika maisha yao, kwa jamaa zao, kwa waamini wote, kwa watumishi wote.
Uwezo wa Pasaka usindikize Wakristo wanayoti, Wakristo wote wanaoamini kazi ya msalaba. Uwezo wa Pasaka isindikize nchi yetu.
Tangu leo siku ya kwanza tarehe neno hili ambalo limetukumbusha juu ya uwezo huu ambao tunao kwa kuamini Kristo katika damu ya Yesu.
Damu yako Bwana izimishe fleo hii, ulinzi na ukingo. Juma hili lote tunaliacha katika mikono yako, liwe juma la baraka la neema. Tunabariki kituo hiki, kiongozi wa redio na wote wabarikiwe.
Tunaamini kwamba utatuwezesha katika mambo yote Bwana.
Asante Mungu, neema hii twaiomba kwako katika Yesu. Amen. Mungu awabariki katika jina la Yesu. Kesho neno linaendelea. Amina.
Kwa wanadamu, kwa Mungu yawezekana.